Awali ya yote tunashukuru kwamba serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni serikali ambayo tunaiona nuru katika nchi yetu na hasa walimu kwa yale ambayo tayari yameendelea kutendeka. Kwa hiyo tupelekee salamu zetu za heshima kwake kwamba hakika tunatambua kazi yake na namna ambavyo anajitahidi kutatua changamoto mbalimbali za walimu na kuiweka kada hii ya walimu kuwa katika eneo salama katika utendaji wake wa kazi. Katika mambo mengine ambayo tumeendelea nayo, tumempa heshima hiyo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika kliniki ya kutatua changamoto za walimu inayoendelea kumpatia jina lake. Wapo watu walibeza hivi kidogo, na ni kwa sababu hawajui. Sisi tunatambua ya kwamba wote watumishi wa umma tunafanya kazi kwa niaba yake, na kwa sababu tunafanya kazi kwa niaba yake na kazi ile nzuri ambayo sasa hivi inaendelea ya kutatua changamoto na kero mbalimbali za walimu, na yeye ndiyo mwanzilishi wa kuamua kwamba lazima kero za walimu ziondolewe. Tukaona kwa namna yoyote ile jina la kliniki inayoendelea apewe yeye kwa heshima yake kama kiongozi wetu mkuu wa nchi. Niseme mambo machache kidogo mbele yako. Tulipokuwa tukipita katika kliniki hii, yapo mambo mengi tumeyabaini. Mengine yataletwa kwenu ambayo tunapenda tuseme kwa nafasi hii, nitumie jukwaa hili kukuambia pia. Kwanza ipo hivi, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwalimu mmoja anaweza kufundisha watoto 200. Mwalimu mmoja ana uwezo wa kufundisha wanafunzi 200. Ukimsumbua mwalimu mmoja katika yale mambo ambayo ni maslahi yake, ukawa unamchelewesha, unamfanya kichwa yake ifikirie kuhusu maslahi yake kwa sababu zako na interest zako peke yake tu, na kwa kuichafua serikali, tumeanza kufika mahala tunasema sisi hatutakubali. Hatukubali kwa maana hii. Serikali ipo katika utaratibu bora wa kutaka kuondoa changamoto mbalimbali za walimu. Lakini huko tumepita tunakuta wapo baadhi ya watu ambao wamekabidhiwa kazi za kufanya ili kuondoa changamoto za walimu, hawafanyi. Wengine huko, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumewaambia hatutaisema serikali hii vibaya hata kama kwa ndani, maana moyo wa binadamu huwezi kujua anawaza nini. Hatutaisema serikali hii vibaya wala kuona kwamba serikali inatufanyia makosa, lakini you as an individual, wewe unaonyesha kuwa ni tatizo katika kuwatendea walimu yale yanayostahili. Tukasema hatuwezi kukubali jambo hili kuwa linaendelea. Na maana yake ni hii, katika maelezo ambayo nimeanza kutangulia kusema kwamba mwalimu huyo akiwaacha wanafunzi kwenye kituo cha kazi akaanza kusumbuka kutoka Mbinga anakuja Dodoma ili kufuatilia maslahi yake, anawaacha watoto 200, anachukua wiki moja kufuatilia maslahi yake na haki fulani iliyocheleweshwa. Jambo hili si sahihi kama anayesababisha ni miongoni mwa watumishi wa umma huu ambao sisi walimu tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa maamuzi ya Watanzania kutupatia rais kutokana na chama hicho. Hatuwezi kukubali jambo hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, likaendelea, si sahihi. Kwa hiyo wapo wachache tumewaambia huko, Mheshimiwa mgeni rasmi, na sisi hatuna mamlaka ya kumwambia yule kumuondoa au kufanyaje, hatuna mamlaka hayo kama chama cha wafanyakazi, lakini tunaposema kwako tunasema kwa Mtu mwenye mamlaka ya kuweza kutusaidia. Tungetamani kuona nchi hii inakwenda vizuri, na sisi walimu ni walezi. Kama kuna mtu anatamani kuwabeza walimu, anatukosea, kwa sababu ndiyo kada ambayo inashughulika na maisha ya mwananchi mmoja mmoja kupitia familia au watoto wake.
Msingi mkuu wa taifa lolote duniani. Hakuna maendeleo yoyote ambayo yatapatikana kama raia wake bado wana changamoto kubwa ya kutokuwa na elimu, na elimu iliyo na maarifa na ujuzi. Lakini vivyo hivyo kwa walimu hawa, tena wakina mama, wanawake, ndio viongozi wakuu wa familia zetu. Kwa hiyo ilikuwa ni message kwamba ukiacha mambo mengine yoyote yale, tunaenda kwenye kazi ya kukutana na watu ambao wanafanya kazi nyingine ya ziada ya kukamilisha uumbaji na utimilifu wa Mwenyezi Mungu. Taifa letu leo tunazungumza tuna madaktari, tunazungumza tuna mainjinia, tuna marais na viongozi mbalimbali wa nafasi mbalimbali, lakini bila kuwa kwamba walipita katika kupewa elimu na maarifa na ujuzi wa kile wanachokifanya, ingekuwa ni kazi bure. Kwa hiyo waheshimiwa walimu, mimi kwa kweli nazidi kuwaheshimu na kuwapongeza, na ndio maana Mwalimu Nyerere alipendwa sana kuitwa mwalimu kuliko vyeo vingine vyovyote. Mnafahamu Mwalimu Nyerere alivyopigania taifa lake kwenye msingi wa elimu, na vivyo hivyo viongozi wote waliofuata waliendelea kusisitiza katika elimu katika awamu zote zilizofuata. Hata hapa mnakumbuka chama chetu cha walimu toka kuasisiwa kwake mwaka 93 mlivyoeleza. Kwa kweli nawapongeza kwa dhati sana na kutoa shukrani za dhati kwa kuendelea kuwa karibu sana na serikali na kutoa ushirikiano mkubwa kwa serikali, kwa sababu nyinyi katika umoja huu na jumuiya hii mmeendelea kuhakikisha kwamba mnakuwa wadau muhimu katika sekta ya elimu, lakini pia mmekuwa karibu na serikali katika kujadili mambo mbalimbali na changamoto mbalimbali ambazo mwisho wa siku zimeenda kutatua changamoto mbalimbali na kero ambazo zingeenda kuathiri taifa letu na hasa vizazi na vizazi. Kwa sababu vijana wetu bila ya kupata walimu wazuri hatuwezi kupata viongozi wazuri, hatuwezi kupata mainjinia wazuri, hatuwezi kupata wataalamu wowote wale, kwama tutakuwa tumepuuza kada ya walimu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kuwashukuru sana kwa kweli kwa kongamano hili ambalo mmeliasisi na kuwapa viongozi nafasi hawa wa kitengo cha walimu wanawake kujitathmini juu ya hatua ambazo zimefikiwa na chama cha walimu, lakini pia katika kushughulikia haki na maslahi ya walimu, hususan walimu wanawake. Ni hatua kubwa ambayo sisi kama serikali tunaiona kwamba ni natija kubwa, kwa sababu bila kujua changamoto zenu na bila kujua nini ambacho kinawasibu na kuwa na ukaribu wa mfumo wa kiuongozi namna hii, ni ngumu kuweza kutatua changamoto zenu. Na mtakumbuka katika kipindi cha nyuma kulikuwa na migomo mingi na migogoro ya walimu, na namshukuru sana hapa Mheshimiwa Makamu wa Rais ametuimbia wimbo mmoja mzuri sana ambao unapeleka ujumbe juu ya migogoro na migongano kazini, kwamba hii inatokana zaidi na kukosa nidhamu. Lakini nidhamu hii lazima tukubaliane pia. Inawezekana tukatamani walimu wawe na nidhamu, lakini upande wa serikali hatutimizi wajibu wetu, na tukaitafsiri madai yao kuwa ni utovu wa nidhamu. Kwa hiyo tafsiri yetu sisi kwa kupitia serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba walimu hawa lazima wana haki na stahiki zao lazima zitimizwe, na upande wa serikali tunatimiza wajibu wetu, na ndio tunadai haki ya nyinyi kutekeleza wajibu wenu, na ndio msingi wa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tumeenda katika hali hiyo, na ndio maana mnaona kuna salama, na ndio maana mnaona walimu leo ni marafiki wa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kama chama cha walimu, lakini pia walimu wanawake, kwa sababu mama anajua, ukiacha kwamba yeye ni mama, lakini pia naye ni mwalimu katika ngazi mbalimbali. Mnafahamu amekuwa na sifa mbalimbali za kielimu ambazo zilimqualify kuwa mwalimu wa chuo kikuu, lakini ameendelea kuwa mwalimu wa siasa, na wakati mwingine hata kwenye baraza la mawaziri anatoa shule yule mama. Kwa hiyo ni mwalimu mwenzenu, mpigieni makofi mengi.
Chama cha Walimu Tanzania CWT, wajibu na haki.